Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tukukumbusha kwamba usisahau kubofya hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, kama tunavyofahamu hii leo Agasti 31, 2025 ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi walikuwa wanazindua uzi wao mpya wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama tunavyofahamu, kuna uzi ambao ulionekana kuvuja ya kwamba ndio uzi ambao rasmi kwa klabu ya Simba, na ikumbukwe kipindi uzi huo unavuja klabu ya Wekundu wa Msimbazi walikuwa hawajatambulisha uzi wao mpya. Sasa kitu ambacho kimekuwa kama surprise kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi baada ya uzi huo kutambulishwa baada ya kuja kuonekana uzi huo unafanana na ule ambao ulivuja, ya kwamba kwa ule uzi ambao ulivuja basi hakuna tofauti na hiki ambacho kimeonekana hii leo Agosti 31, 2025. Sasa ni kwamba kwa uzi ambao umeonekana hii leo ambao umetambulishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na uweza kusema kwamba ni miongoni mwa jezi ambazo jezi bora sana ukilinganisha na yale matarajio ambayo mashabiki walihisi au walitarajia kwamba ya kwamba huenda wangeona jezi ambayo haikidhi quality ile ambayo inahitajika, ambayo ni quality ya viwango vya kimataifa. Sasa ni kwamba kwa kila ambacho amekuonyesha naweza kusema kwamba ni hatua kubwa sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na nadhani vilabu vingine vinaweza vikaiga mfumo huo. Na kitu ambacho nimekuja kukipenda zaidi ni kwamba katika jezi zote ambazo za Simba ambazo zimezinduliwa zina QR code ambazo zinasaidia yule mnunuaji au mteja au shabiki ambaye anaenda kununua jezi, basi ataweza kuskani QR code ambazo zipo kwenye jezi husika, hasa jezi za Wekundu wa Msimbazi. Ina maana kwamba akishaskani itamdirect moja kwa moja kwenye website ya Diadora ambao ni miongoni mwa wadhamini wa jezi husika, hususan jezi za Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ukisha skani hizo QR code basi itakuonyesha ni kwamba jezi hiyo kuwa ni original au ni fake. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kwamba big improvement kwa hiki ambacho amekifanya Wekundu wa Msimbazi ni kitu ambacho kina stahili kupongezwa, kwa sababu hii ni hatua kubwa sana, kwa sababu itapelekea klabu kuweza kunufaika kwa mauzo ya jezi ambayo itauza, kwa kuwa hata wale ambao watakuwa wanatengeneza jezi feki basi wanakuwa wana hofu ya kwamba tayari kumesha adhibitiwa, yani katika swala zima la kutengeneza jezi feki basi kwao itakuwa ni rahisi kukamatika, kwa kuwa katika mfumo ambao watakaotumia si rahisi kuweka QR code ambazo zitaweza kuidentify ya kwamba jezi hizo ni original. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu.